Tumejifunza aina tofauti za malengo, si ndio? Malengo ambayo Mungu huyabariki. Kuna malengo ambayo Mungu anayabariki na Mungu ambaye hayabariki. Lakini pia mwaka huu pia tumeweka malengo ambayo malengo hayo ndio hayo tunaotaka Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hii safari ya siku 365 ambaye ina malengo mengi. Kanisa lina malengo, wewe una malengo. Una malengo yako pia wewe binafsi. Pia una malengo yako na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliongea kwamba huwezi kuweka malengo yako wewe bila kufanyaje? Bila kumshirikisha Mungu. Kwa sababu Mungu tulisema ndiye nani? Ndiye partner wako. Amen. Ni kama vile tunapofanya biashara na mtu. Kweli? Yule mtu si ndio partner yake? Si ndio mnayesaini mikataba yenu? Si ndio mnakuwa na makubaliano yenu? Si ndio mnagawana pasenti zenu? Si ndio? Na tunapokuwa na Mungu sasa katika shughuli zetu, katika utendaji wetu, katika malengo yetu, Mungu ndiye anayebariki yale malengo kwa jinsi ambavyo ulivyofanyaje, ulivyomshirikisha.